Tatizo hili limeanza, hii inaenda wiki ya pili, na nasikia jana walifika hapa wameshika chepe wamegusagusa wakaacha. Hii hali ni hatarishi, alafu ni aibu mbele ya jengo ambalo lina ofisi ya Channel 10, alafu watoto wa shule wanapita hapa wanakanyaga haya maji bila kujua kwamba ni maji machafu. Sijajua hawa wenzetu DAWASA wana matatizo gani? Sasa hivi tunashangaa kwa kweli, mvua hakuna, lakini maji taka ndio kama hivi tunavyoona ni maji ya chooni na wanafunzi wanapita mahali hapa. Kipindi cha mvua ndio inakuwa balaa zaidi. Sasa hatujajua hawa wenzetu wana shida gani.
DAWASA tunaomba mtusaidie eneo kama hili, wanafunzi tukipita tunapata shida, maji machafu, tunaweza tukapata magonjwa kama kipindupindu. Kwa hiyo tunaomba tusaidie hii shida. Mvua ikinyesha hapa magari yanatumwagia maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na sisi mtuangalie sehemu chafu hapa tunapita, ndo kama hivyo, tunaomba mtusaidie. Maji kutoka vyooni yanatoka kwenye hizi chemba hizi, alafu na sisi tunakanyaga, tunaweza tukapata magonjwa hatarishi. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu mtuangalie.
Ni kweli kama mnavyoona, haya maji ni maji ya chooni na kiafya sio nzuri kiukweli, na hili swala limekuwa likiongelewa sana. Wanakuja DAWASA wanagusagusa tu wanaondoka, hakuna chochote wanachokifanya. Ukiangalia hapa kuna watu wanapita, kuna wanafunzi wanapita, kuna maofisi makubwa ambayo yako hapa. Sasa ki taratibu ya afya sio nzuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie hili swala, hasa kwa upande wa afya. Aliangalia hili swala kwa sababu ni hatari. Kwa hiyo sisi nafikiri hatuna mengi ya kusema, ila hayo ndio ambayo tunasema kwamba hali sio nzuri hapa. Kuna watu wanakaa hapa, kuna watu wanapita. Haya maji kwa kweli, hasa mvua ikinyesha ndo kabisa, yani wanafungulia, utafikiri sasa ni chemichemi, unafikiri hakuna kwamba ambao wanahusika na eneo hili. Tunawaomba sana.